Ardhi ya Warumi, Valentine lilikuwa ni jina maarufu sana na kuna hadithi mbalimbali za kifo chake cha kishahidi cha Valentine. Mtawala wa Kiroma Claudius wa pili alitangaza kwamba askari wake hawaruhusiwi kabisa kuoa na hata kuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi na raia wake katika utawala wake, na kuifanya harusi kuwa ni kosa la jinai wakati huo. Kulitokea mchungaji wa Kikristo anayejulikana kwa jina la Valentine. Aligundua hili na kuliona ni jambo la kikatili, hivyo alifungisha watu ndoa kwa siri. Shushushu wa mtawala Claudius wa pili alivujisha taarifa hizi na mtawala kuamuru mchungaji Valentine akamatwe haraka na kufyekwa gerezani. Akiwa gerezani, binti wa mlinzi wa gereza alikuwa na tabia ya kumtembelea na kumletea vyakula mbalimbali. Hayawi hayawi yamekuwa, wawili hao wakaanza kupendana. Pamoja na mateso yote alopokea Mr. Valentine, ila gereza aliliona tamu badala ya kuliona chungu, kwa vile kulikuwa na mtu wa kumliwaza. Waswahili wanasema siku za mwezi 40. Siku moja wakati binti analeta chakula, alipokea kipande cha barua kutoka kwa Valentine, barua ambayo iliandikwa maneno kadhaa ya mapenzi na mwisho kutiwa saini na kuandikwa Your Love Valentine. Barua hii ilikamatwa na binti naye akafyekwa gerezani. Mchungaji Valentine pamoja na binti wa gereza walinyongwa hadharani siku ya Februari 14. Kanisa lao la Kirumi lilipenda kumwenzi Mr. Valentine kwa kumwekea siku yake hii kufanya tamasha kubwa la kipagani katika kanisa lao, ambapo vitu vingi vya ajabu hufanyika. Siku hii watu hula, hunywa na kufanya vitu vingine vya ajabu, na pia wanawake hupigwa ngozi ya mbuzi iliyochanganywa na damu, imani yao ikiwapa kwamba katika maisha yake humletea furaha na kukuza vizazi vijavyo katika maisha yao. Hii ndio historia fupi ya Valentine. Ni matumaini yangu umeelimika na kuburudika pia. Mimi ni Abubakar Khalid wa VOP TV, Dar es Salaam. VOP, the voice of people.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.